Maana siku ile watu watalilia nafsi yao, watu watalilia nafsi zao, watu watalia, watu watalia. Maana Biblia inasema tutaitwa mara moja na vitabu vitafunguliwa, kitabu cha uzima wa milele na kitabu cha hukumu. Unasimama kwenye kiti cha enzi, unaiona mbingu ile na jehanamu unaiona ile, unaambiwa nenda jehanamu, utalia, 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 utajaribu kutubu, haitawezekana. Utaenda kanisani kutubu, haitawezekana. Utaenda kwenye msikiti kutubu, haitawezekana. Leo hii kwa sababu kanisa lina nguvu, liko hapa duniani. Siku litakaponyakuliwa kanisa, kutakuwepo na hali mbaya duniani, kutakuwepo hali mbaya kwenye nchi, kutakuwepo na hali mbaya kwenye mataifa, kutakuwepo na hali mbaya kwenye mataasisi, kutakuwepo na hali mbaya kwenye masoko, kutakuwepo na hali mbaya kwenye makaburi. Watu watalia, watu watalia, watu watalia, watu watasema, wako wapi ndugu zetu? Wako wapi jamaa zetu? Waribosandarabokori yentekere rikaparatete maitoi mainderikoteriramaya rikomandereresika. Watu watasema heri ningekuwa tasa. Watu watalia. Yesu anaita watu wa Mungu, ghadhabu inakuja, ghadhabu inaujilia ulimwengu. Tumurudieni Mungu, watu wa Mungu. Ghadhabu inaujilia ulimwengu, turudieni Mungu, watu wa Mungu. Ghadhabu inaujilia ulimwengu, tumurudieni Mungu, watu wa Mungu. Ghadhabu inaujilia ulimwengu, tumurudieni Mungu, watu wa Mungu. Ghadhabu inaujilia ulimwengu, tumurudieni Mungu, watu wa Mungu. Yesu anakuita.